Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka ndani ya broad based government. Matumaini ya William Samoei Ruto kupata support ya watu wa ODM yanazidi kudidimia kwa sababu siku ya leo, watazamaji wangu, ODM imejitokeza waziwazi. Tunapoelekea pale mwaka wa 2027, ODM iko na mpango gani na hii broad based government? Je, itaendelea kushiriki na kufanya kazi na William Samoei Ruto ama itajiondoa na kusimama kivyake? Na endapo itaamua kufanya kazi na William Samoei Ruto, je, ni mambo gani ambayo watanufaika? Wako na mipango gani na William Samoei Ruto ndiposa wakubaliane kufanya kazi kwa pamoja? Kabla ziendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na habari ambazo tunazipata kutoka kwenye upande wa ODM siku ya leo na mpango wao kuendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto, na kuomba uweze kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, sasa ODM inaonekana imeanza kuzungumza kitu kimoja, kinyume na vile ambavyo walikuwa na maoni tofauti na hii broad based government. Sasa wote wameanza kuzungumza wakisema ya kwamba ni lazima wakae chini wajue vile ambavyo watanufaika na serikali ijayo ambayo itatengenezwa na William Samoei Ruto. Hakuna kuingia pale tu bila mpango, lazima wakubaliane mambo fulani, na kama William Samoei Ruto hatoitikia kutimiza matakwa ya viongozi wa ODM, basi hakuna haja viongozi wa ODM kuendelea kushiriki kwa broad based government. Mwaka wa 2026, watazamaji wangu, ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi kuhusiana na hii broad based government, na tayari tumeanza kuona dalili. ODM ni kama haitaki kufanya kazi na William Samoei Ruto. Wale ambao walikuwa wanafikiria ya kwamba watakiuza chama cha ODM kwa upande ya serikali ya Kenya Kwanza, sasa juhudi zao zinazidi kugonga mwamba. Hakuna vile ambavyo ODM inaweza ingia tu kwa serikali ingine bila kupata nafasi zozote ama bila makubaliano fulani. Kuna wale viongozi ambao wanaendelea kusema ya kwamba hii ODM itamsupport William Samoei Ruto kwa muhula mwingine na hakuna haja ya kuitisha nafasi zingine. Lakini sasa unajua watazamaji wangu, wengi wape na tayari unaona wengi wanaendelea kusema ya kwamba hakuna mahali ambapo ODM inaenda, haitashiriki kwa broad based nyingine kama hakuna makubaliano. Na ni aibu kwa wale viongozi ambao wamekuwa wakizungumza kusema ya kwamba William Samoei Ruto atakuwa two term. Hayo ni maoni yao tu na wako na uhuru wa kuzungumza vile ambavyo wanataka kuhusiana na muhula wa pili wa William Samoei Ruto. Lakini je, watamletea hizo kura? Watawalazimisha wananchi wampigie William Samoei Ruto kura? Watalazimisha viongozi wengine wa UDA wakubali kufanya kazi na William Samoei Ruto? Kile ambacho kinatarajiwa kushuhudiwa ndani ya ODM, watazamaji wangu, ni mgawanyiko, kwa sababu unaona kuna wale ambao tayari wameanza kusimama na kusema ya kwamba lazima wakubaliane. Ni nini ambacho watafaidika endapo watampigia William Samoei Ruto kura kwenye uchaguzi mwingine wa 2027? Na unaona kuna wale wengine ambao wao tu wako tayari kufanya kazi na William Samoei Ruto na wako tayari tu kupeana chama cha ODM. Sasa watazamaji wangu, wale ambao wako tayari kufanya kazi na William Samoei Ruto, wao wanaonekana watajiondoa tu ndani ya ODM kwa sababu kama ODM imekataa, imekataa, haitaki mambo ya William Samoei Ruto. Unajua watazamaji wangu, itakuwa ni kama historia, watazamaji wangu, pale mwaka wa 2027 ODM kusimama kwenye uchaguzi wa urais mwingine wakisupport mtu mwingine tofauti. Katika uchaguzi zote ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya, ODM imekuwa ikisimama na Baba Raila Amolo Odinga ndio amekuwa akisimama kama rais. Lakini sasa bila uwepo wake ni lazima ODM ijipange, ni nani ambaye atavaa kiatu cha Raila Amolo Odinga? Je, atatoka Luo Nyanza ama atatoka kwenye eneo gani? Je, hii ODM itajiunga na United Opposition? Kwa sababu unaona sasa hivi asilimia kubwa ya wananchi wako pamoja na United Opposition. Sasa ile nguvu kidogo yenye imebaki kwenye upande wa ODM ikiingia kwa United Opposition, unaona William Samoei Ruto hatakuwa hana bahati, 2027 ataenda nyumbani mapema. Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa mwenyekiti wa ODM Gladys Wanga akizungumzia kuhusiana na uchaguzi ujao mwaka wa 2027 na pia ujumbe mwingine kutoka kwa Secretary General mwenyewe wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna, na yeye ako na yepi kuhusiana na mwelekeo wa ODM pale mwaka wa 2027. Kabla sijakuwekea hizi video mbili, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Lakini tukienda mbele, hii hatukupigia kura.
Hii hatukufanya nini? Tukipiga kura. Lakini tuliingia hapo njia kwa njia hapo kwa barabara. Tukapata hiyo maendeleo na tumepata kiti. Oparanya yako ndani ya kiti, ni waziri pale, na Joho na Wandayi na Mbadi na school huko Turkana. Lakini sasa tukienda 2027 lazima watu wakae chini waongee. Sisi kama chama tujikaze, tujiunde, tukae ngumu, tukae kwa grassroots, tukuje kwa meza. Wale wengine wakuje kwa meza. Lazima tujue ni nini iko ndani ya hii. Si kwenda tu fua ati sisi tumekuja fua namna hii. Lazima tufunge hiyo ndio tujue Western kama ODM wako na nini ndani ya hiyo broad based. Waluhya wako na nini? Western iko na nini? Tunaongea Western ya ODM iko na nini? Nyanza iko na nini? Coast iko na nini? Turkana iko na nini? Huko Kwale iko na nini? Hii Kenya yote iko na nini? Na tukishakuwa kwa meza tukubaliane, vile tutakubaliana ndio tutafunga safari ya kwenda wapi? Mbele. Kwa sababu Biblia inasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja kama hawajasikizana, si ndio? Sasa tuko ndani ya broad based, lakini tunataka kuhakikishia wanachama tutaunda serikali ijayo mbele, lakini kama tumeshakubaliana vile tutaenda wapi?
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hivyo ndivyo mambo yameanza kupangika ndani ya broad based government na ndani ya ODM. ODM kuna mambo fulani imekuja kusoma na hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu ni serikali ambayo imepeana promises mpaka kwenye upande wa ODM. The 10 point agenda bado haijakuwa fulfilled. Watu wa ODM wanaendelea kusubiria. Watasubiria mpaka lini? Na imebakia tu mwaka mmoja Wakenya warudi tena kwenye kampeni za mwaka wa 2027. ODM imehadaiwa na sasa imeanza kufunguka macho. Hii ODM ilikuwa imeanza kusambaratika kidogo, kila mtu alikuwa anazungumza hili, wengine wanazungumza mambo yao tofauti, lakini sasa unaona wameanza kujirudisha pamoja, wameanza kuwa united, kwa sababu wakiendelea kusambaratika hivyo ndio chama cha ODM kitaisha. Lakini wakianza kuzungumza kitu kimoja, wakiingia kwenye meza na William Samoei Ruto, je, utatupatia nini na sisi tukupatie kura? Hayo ndio maelewano, watazamaji wangu, kama tu vile ambavyo yalikuwa maelewano kati ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto kule Mlima Kenya, lakini huko mambo hayakuenda vile ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa anatarajia na yeye akafurushwa. Lakini sasa William Samoei Ruto anataka tena kuwasaliti watu wa Luo Nyanza. Tayari usaliti umeanza, kwa sababu mbona zile 10 point agenda hazijaweza kutimizika? Broad based government inaendelea, lakini 10 point agenda ambazo zinaguzia mwananchi wa kawaida, ambazo zitasaidia mwananchi ambaye anapiga kura, bado hazijaweza kuangaziwa. Sasa pale mwaka wa 2027 mambo yatakuwa namna gani? ODM itaingia kwenye uchaguzi peke yake ama itamuunga William Samoei Ruto mkono kwa uchaguzi mwingine? Na wewe mtazamaji wangu kama supporter wa ODM, wewe uko pamoja kuenda na ODM ndani ya two term ama wewe utabaki kwenye upande wa one term wa kuungana na United Opposition? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziwafikie watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.